Taarifa ya kukamatwa vijana hao kwamba tulikuwa tuko katika doria zetu za kawaida, tukasikia kwamba kuna vijana sehemu. Kwa hiyo hapo tulikwenda, baada ya kwenda tukawakuta vijana hao, na mimi taarifa hii ikabidi nikaikabidhishe kwa katibu tawala mkoa wa Kaskazini. Baada ya kuikabidhisha kwa katibu tawala mkoa wa Kaskazini, na yeye akamjulisha mkuu wa mkoa wa Kaskazini. Kabla ya hapo, hii taarifa nilipata mimi kupitia kwa mkuu wetu wa operesheni KMKM ambaye tunamwita Niko.
Seif ni mkuu wa idara ya usalama KMKM na pia ni mwanasheria mkuu wa Kikosi Maalum cha Kuzuia Magendo. Tukiwa katika doria zetu za kawaida ambazo tunazifanya kila siku, tumebahatika kuwakamata hawa wakimbizi ambao wameingia kinyume na taratibu ndani ya nchi yetu, na kwa bahati nzuri tulipata taarifa hizi mapema ndani ya wiki moja kabla, tukawa tunaendelea na uchunguzi wetu, na leo asubuhi na mapema tukabahatika kuwakamata. Kwa hiyo kwa sasa hivi kilichokuwepo kama KMKM ni kukabidhi madaraka haya au kukabidhi watu hawa kwa vyombo vingine vinavyohusika. Kwa hiyo kwa sisi jukumu letu litakuwa limeishia hapa, na bahati nzuri wenzetu wa uhamiaji wameshafika pamoja na mkuu wa mkoa naye ameshaiona. Kwa hiyo KMKM sio kwamba inafanya kazi moja tu ya kuzuia magendo, lakini hata haya magendo ya binadamu na yenyewe pia tunashughulika nayo. Nafikiri huu ni mfano mmojawapo wa jumla ya kazi tunazozitekeleza kila siku. Na zaidi sina la kusema isipokuwa ni kuwakabidhi hawa watu kwa vyombo vya habari au kwa wenzetu hawa kama ilivyo desturi yetu. Asante.
Niseme tu kwamba sisi mkoa wa Kaskazini Unguja tumepokea taarifa kutoka kwa kaimu mkuu wa kamandi ya KMKM mkoa wa Kaskazini Unguja kwamba wamepata taarifa za kuwepo kwa watu ambao hawajulikani, na taarifa za watu hao baada ya kuzipata wakaagizwa kama ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu yao wahakikishe kwamba watu hao wanakamatwa. Zoezi la ukamataji lilifanyika na sisi kama serikali mkoa tumepata taarifa hiyo. Nami baada ya kupokea taarifa hiyo nimewasiliana na kamati ya usalama ya mkoa kupitia kamanda wa usalama taifa mkoa RSO yuko hapa, lakini vile vile nikawasiliana na mkuu wa makosa ya jinai wa mkoa kwa maana RCO wa mkoa, na yeye nimemwarifu kuhusiana na jambo hili, na wote hao kwa pamoja sasa tulikusudia kuja kwenye eneo hili la tukio. Mahali walipokamatwa vijana hawa ni ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja, ingawa kwa kamandi ya ukamataji ilikotoka ilitoka makao makuu ya KMKM. Kwa hiyo baada ya ukamataji vijana wote walihamishwa kuletwa kwenye makao makuu ya KMKM ambapo ipo ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi, na ndiyo hapa mahali tulipo. Lakini kwa sababu walikamatwa kwenye eneo la mkoa wa Kaskazini Unguja, tukajikuta tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunakuja kuona wahusika, lakini pia eneo linalotuhumiwa kwa maana ya Bandari Bubu, tuone namna gani tunaimarisha ulinzi zaidi. Kwa hiyo sisi kama mkoa kupitia kamati ya usalama ya mkoa tumewaona vijana 31 wakiwa hai, lakini pia vijana hawa kwa taratibu za kiulinzi baada ya kukamatwa na KMKM na mahojiano mafupi tuliyofanya nao yametuongoza kwamba zaidi vijana hawa wapo kwenye lile tatizo tunaliita human trafficking au usafirishaji haramu wa binadamu. Kosa hili la usafirishaji haramu wa binadamu linaonekana limekuwa kubwa kutokana na hali ya maisha, ugumu wa maisha, machafuko ya baadhi ya nchi mbalimbali.
Kwa hiyo kunatokezea sasa binadamu wanaotaka kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa ajili ya kupata maslahi makubwa zaidi ya yale wanayoyapata nchini kwao. Vijana hawa 31 kwa taarifa za awali zinaonyesha kuwa vijana wanne wana asili ya Somalia na vijana waliobaki ambao ni 27 wana asili ya Ethiopia. Lakini kazi hiyo sio ya kwetu, ni watu wa uhamiaji ndio watakaothibitisha uhakika wa taarifa zao, lakini pia na kuona lipi walikuwa wanalifanya. Lakini pia katika mahojiano hayo vijana hawa wamesema kuwa walikusudia kutoka nchi ya Kenya, wametoka Ethiopia na Somalia wameenda mpaka Kenya. Baada ya kufika Kenya, pale katika eneo la Kenya kuna madalali au maajenti. Maajenti wale wanawalipa fedha. Kwa maelezo ya awali, fedha wanazowalipa ni wastani wa dola 2300 kwa mtu, ili waweze kusafiri kutoka Ethiopia kwenda Kenya na hatimaye waende South Africa. Kwa hiyo kwa maelezo yao ya awali ni kwamba walikuwa wanatoka Kenya kwa sasa waelekee South Africa kwa ajili ya kwenda kutafuta kazi. Sasa sisi kama nchi tunao wajibu wa kuhakikisha mipaka yetu iko salama na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na kwa leo hasa KMKM tuwashukuru na kuwapongeza sana, wamefanya kazi nzuri, kazi ya kuhakikisha kwamba vijana hao wote wanakamatwa, wanaingia kwenye himaya za serikali kwa ajili ya hatua nyingine za kiserikali. Kwa hiyo sisi hili tunalipongeza sana na ni juhudi kubwa sana. Kama wenyewe walivyosema, sio tu kuwa wanafanya kazi ya kukamata magendo ya karafuu, lakini mambo yote yanayotokezea baharini yasiyo halali likiwemo hili pia wanakamata, na ni jukumu lao. Kwa sisi tumefarajika sana na tuseme tu kwamba tunawashukuru sana. Lakini kwa upande wa pili, kama mkoa, nini tunafanya baada ya kukamatwa kwa hao? La kwanza, wenzetu wa uhamiaji, kwa sababu ndio watu wa kwanza wenye jukumu la udhibiti wa mipaka kwa upande wa wageni, na hawa ni binadamu. Kwa tutawakabidhi watu hawa kwa wenzetu wa idara ya uhamiaji ili nao watimize wajibu wao. Lakini wakati huo huo tumeshaliagiza jeshi la polisi wafanye kazi ya kuhakikisha kwamba watu hawa ni kweli wahamiaji haramu tu au ni magaidi, kwa sababu dunia sasa imeharibika. Sisi sio tu tunafanya kazi ya kujua wahamiaji haramu na halali, lakini tunalo jukumu la kuhakikisha kuwa taifa letu liko salama. Sasa hivi vita tulionayo ya kimataifa ni ya uchumi. Magaidi ni moja kati ya makundi yanayotumika katika kuhakikisha kwamba wanafanya hujuma mbalimbali za kiuchumi kwenye mataifa mengine. Tukijiridhisha kuwa ni wahamiaji haramu wa kawaida, utaratibu wa kawaida utaendelea. Tukibaini kuwa ni wahamiaji haramu ambao wana na ugaidi, utaratibu wa sheria ya ugaidi ya kitaifa na kimataifa utaendelea, ili mradi mwisho wa siku taifa letu liendelee kubaki kuwa salama. Kwa hiyo sisi tutawakabidhi wenzetu wa uhamiaji, watafanya kazi ya kuhakikisha wanawachunguza hawa kwa taarifa mbalimbali, wakijiridhisha wataiarifu serikali lile ambalo lingefaa au lingepaswa kulifanya kwa mujibu wa sheria zetu za kimataifa na hali halisi waliowabaini raia hawa. Mimi niseme tu, nitoe wito kwanza kwa wenye vyombo vya usafiri wa baharini wahakikishe kwamba wanapofanya biashara wafanye biashara za halali, na biashara za halali kwa upande wa binadamu, viko vyombo vya usafiri vinavyokubalika katika nchi yetu, na vyombo hivi vya usafiri vinavyokubalika ndivyo pekee vilivyoruhusiwa kusafirisha binadamu kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Lakini la pili, pia nitoe wito kwa vijana wetu wasikubali kurubuniwa kwa kusafirishwa kutoka hapa kuambiwa kuna maisha mazuri mahali pengine na kulifanya jambo hilo kinyume na sheria. Watu wetu wa uhamiaji wapo na wapo kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali zikiwemo za usafiri kwenda ughaibuni. Hatuwakatazi watu wetu kutoka nje ya nchi, lakini watoke kihalali, na wala hatukatazi wageni kuja nchini kwetu, lakini waingie kihalali. Hilo ndio rai yangu kwa vijana wetu. Vile vile nitoe wito na ombi kwa mataifa jirani na hasa wenzetu Kenya ambao tumepakana hapa. Wametaja nchi ya Kenya, ni suala la kiuhamiaji ni suala la mahusiano mazuri baina yetu. Bahati nzuri nchi zetu zina mahusiano mazuri, na katika mahusiano hayo mazuri lipo pia suala la kusaidiana kudhibiti usafirishaji haramu wa binadamu. Niwaombe sana wenzetu watusaidie kadri iwezekanavyo, hasa maeneo ya Mombasa ambako vyombo vingi vya kawaida hivi au mabumu vinasafiri kutoka kule kuja huku. Tuwaombe watusaidie, nao wawe karibu kukagua vizuri vyombo vinavyoondoka kwao kuja huku kwa lengo la kudhibiti uhamiaji haramu, kwa lengo la kudhibiti ugaidi na kwa madhumuni mapana ya Afrika Mashariki ya kuhakikisha kuwa mataifa yetu yote yanabaki kuwa salama. Niwashukuru sana, kazi kubwa na nzuri, na ninaamini wenzetu wa uhamiaji sasa watachukua nafasi yao ya kufanya kazi yao ipasavyo. Asanteni sana.